Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Now, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? E bwana, mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana on Instagram, unaweza kutufollow. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kuhusiana na Ali Saleh Kiba na huu hapa ni muktasari wake. Alikiba, kuna tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikiwa zinamzungumzia Alikiba kwamba kuna nyimbo au tunaweza tukasema ni takribani album, maana idadi ya nyimbo ambazo Alikiba amezisusa kwa moja kati ya maproducer maarufu nchini Tanzania zinaweza zikatumika na kutengeneza album moja complete kabisa. Habari kamili. Alikiba, mwimbaji nguli wa Afrika Mashariki anayetokea Tanzania, Dar es Salaam, mtoto wa Kariakoo. Hapa namzungumzia King himself, yani King Kiba. Ni kwamba bwana amefunguka kipindi alipofanya mahojiano na moja kati ya media kutoka nchini Tanzania, Dar es Salaam, ambapo hapo amefunguka kuhusiana na issue nzima iliyotokea juu ya yeye kususa au kuachana kabisa na nyimbo ambazo alikuwa tayari ameshazitayarisha zilizokuwepo kwa producer moja kati ya maproducer wakubwa sana nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Man Water, Man Maji. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Alikiba amefunguka hayo kipindi akifanya mahojiano na Clouds Media Group, ambapo amefunguka na kuzungumzia utata uliopo kati yake yeye na producer huyo wa mziki wa Bongo Flava Man Water, ambapo Alikiba amesema kwamba yeye chanzo cha kuachana na nyimbo ambazo alizokuwa tayari amesharekodi kwa Man Water, Combination Sound Combinenga, katika studio hiyo ni kwamba ameziacha huko kutokana na issue nzima ambayo Man Water alikuwa akimzungusha, akimaanisha kwamba kila anapofanya naye kazi akiwa anampigia simu kuhusiana na maendeleo ya kazi, kama ameshafanya mixing na vitu vingine kama hivyo vya kiufundi zaidi katika mziki wake, Man Water alikuwa akimzungusha na kumwambia kwamba labda nilikuwa niko busy na mishe fulani nilikuwa nafanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimetokea kumkera sana Alikiba, na akaamua kuachana kabisa na hizo ngoma, basi atafanya vitu vingine au ataandaa nyimbo nyingine. Huo ni upande wa Alikiba, amezungumzia hayo na kuelezea jinsi gani kitu hicho kiukweli kimemuudhi au kimekuwa kikimkera kiasi kwamba akaamua aachane kabisa na ngoma hizo ambazo amefanya katika studio hiyo ya Man Water. Na pia vile vile, lakini kwa upande wa pili wa Man Water alishawahi kufunguka kwamba kulikuwa kuna issue nzima ya malipo, kulikuwa kuna matatizo kidogo katika malipo, ni kwamba malipo ya ngoma ambazo amefanya na Alikiba yalikuwa hayajakamilika. Hicho ndicho sababu, hiyo ndiyo sababu ambayo iliyomfanya yeye Man Water kutokamilisha kazi ambazo amefanya na Alikiba katika studio yake hiyo. Lakini Alikiba yeye mwenyewe katika mahojiano ambayo amefanya na Clouds Media Group amesema kwamba hakukuwa na matatizo hayo ya malipo kwa sababu yeye alikuwa ana uwezo wa kulipa na kulipa kwake yeye sio tatizo. Cha msingi tu ni kwamba kazi zake zilikuwa zikicheleweshwa, kitu ambacho kimemkera kwa sababu kwa kawaida anapofanya ngoma kwenye studio ya Man Water huwa analipia milioni 1 na hiyo sio pesa au gharama ya yeye kumshinda kulipa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Alikiba, mkiona mambo yanakuwa slow, ujue kabisa kwamba Alikiba bwana alishawahi kuachana kabisa na ngoma ambazo alikuwa amerekodi kwa Man Water kutokana tu na vitu vya kucheleweshwa, ambapo kwa upande wa Man Water yeye mwenyewe amesema kwamba ni issue ambayo imetokea kutokana na malipo. Kwa hiyo Alikiba ameamua kususa ngoma ambazo amefanya kwa Man Water na anatengeneza ngoma nyingine katika studio nyingine ambayo anafanya nayo kazi kwa sasa hivi. Dondosha maoni yako katika hilo, na pia vile vile kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Bwana, cha msingi zaidi ni kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo_Montana on Instagram. Tufollow kupitia page yetu ya Instagram @east_drama. That's it. Your boys out. Tukutane katika video inayofuata.